Ushanga ni mojawapo ya bidhaa adhimu na yenye umuhimu katika maisha ya jamii ya wafugaji. Kina mama katika jamii hiyo ndio hujishughulisha pakubwa na bidhaa hizo ambazo ni muhimu sana katika baadhi ya sherehe za jamii hizo za wafugaji. Collins Shitiabai ametangamana na akina mama wanaotengeneza shanga mjini Kapenguria na hii hapa taarifa yake.
Katika sherehe muhimu ya jamii ya Wapokot, bila shaka utawapata watu wengi wakiwa na vitu vilivyoundwa na ushanga kuashiria umuhimu wa sherehe. Ni mavazi ambayo yamekuwepo tangu jadi. Kutokana na umuhimu wa bidhaa hii, kina mama hapa wanajipatia tonge kwa kuunda shanga. Wengi hupewa hadhi ya juu wanapovaa shanga na wanatambulika katika jamii.
Teke inasaidia sana kwa aswa mimi mwenyewe. Siwezi uliza sukari sababu nimekuwa trained. Ninapata sukari, ninapata kila kitu, ninapata hata school fees. Hii kazi kuna pesa. Na hii kazi ya kushona inategemea na uwezo wako na vile wewe unajiamkia. Ukiamka asubuhi utapata mingi. Sasa huwezi toka bure, kwa siku utaenda na 1000, ukichelewa sana utaenda na 500. Hiyo boma hakuna kunungunika na hakuna kutegemea mtu.
Wale wanaofika katika sherehe za jamii ya Wapokot kama vile sapana ya kumpa mtu hadhi, kriketi ya kupanda cheo, kipuno tohara kwa mtoto mvulana, riwoi sherehe ambayo inafanywa mtoto akizaliwa, na karemba sherehe ambayo inatangulia mavuno. Kuvaa shanga huongeza ladha kwenye sherehe hizo.
Hii sasa ni ya
Ombowolo toni mwochi nyino melo nenyu.
kuweka hapa.
Mbali na kushona shanga, kina mama hao waliona umuhimu wa kushona vifaa vingine pia.
Swali ko.
Lakini wanasema wanahangaika kukuza mila hii ya kuvalia shanga kutokana na gharama ya juu ya maisha. Ni maeneo ambayo hayawezi kuzalisha vyakula, lakini wakazi wa hapa wanatumia shanga ili kujipatia mapato. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.